Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40. Ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzake. Na mimi hiyo muda wote miaka 3 sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kubwa la maadui.
Mm.
Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo.
Eh,
Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
ni watu wengine, ni watu wengine.
Ehe, hujui vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuwataki, wanataka kutuonea.
Mm. Kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa.
Mm.
Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa.
Mm.
Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi jitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli.
Mm.
Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyo kijana. Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Ni lipi? Kabisa.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui na nani? Ni Kado Banki. Mtu aha.
Sasa Ricardo Bangi.
Sasa kosa ni kosa gani hapa? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri maana yake amrahisishia. Kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Imekuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Hela collab mlilipa? Ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo mbele ya safari, yani nitakuja hiyo nitakuja kuongea mbele ya safari. Yani hiyo tutakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, anaweza akawa na, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tulioruhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu ashikiki, huyu ashikiki na alijipanga.
Mm. Mm.
Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote, kijana ashikiki, kijana ila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko, ndugu yangu, topic ni hiyo.
Mm.
Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni sasa, ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu umeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu wewe nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti.
Mm.
Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inapoaga. Mida badadi wewe bajeti alikuwa hana.
Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimeshika clip ya H Baba, nimelipia hoteli nzuri kwenye.